Na hii hapa. Karibu tupitishe katika kumbukumbu.
Wanasimba, hii picha ni ya mwaka 1944. Hapo ni miaka kama michache baada ya Simba kuzaliwa 1936. Katika picha hii aliyeketi upande wa kulia anaitwa Harold Mgone huyu. Huyu alikuwa ni mchezaji mahiri na kwa jina la wakati huo tulikuwa tunamuita Msalaba. Yaani akipiga lazima achanue mikono. Lakini huyu kwa kumbukumbu sahihi, huyu ni babu yake, sio wetu. Huyu ni Zubeda huyu.
Bi Zubeda Hassan Sakuru.
Zubeda huyu yuko naye kwenye stage hapo. Huyu ni babu yake huyu. Babu yake mzaa mama. Lakini tukitoka hapo, hebu twende tukaangalie picha hii. Hii picha ni wachezaji wa Sunderland. Na ukitizama hasa imebeba nini? Unadhifu na uona, basi hawa ni wachezaji wa kwanza kuvaa viatu. Sunderland ndio timu ya kwanza kuvaa viatu, ikianzia na Gymkhana. Gymkhana si ilikuwa timu ya wazungu? Sasa Sunderland ilikuwa ni kama wazungu fulani vile. Wakati huo unajua mzungu hata wa karate alikuwa mzungu. Kwa hiyo Sunderland ni timu ya kwanza kuvaa viatu. Na huyo mrefu unayemuona anaitwa Amiri Ali Bamchawi, pia aliwahi kuwa mwenyekiti wa Simba.
Sawa, hii hapa hii.
Hii picha tumeweka kwa furaha tu, furaha tu. Simba, ukiingia Simba unatakiwa uwe na furaha furaha tu, sio timu ya kujiuziuzi. Hapo tulicheza mechi tukashinda, watu wanafurahi, na sihitaji maneno mengi na wala huna haja ya kunionyesha vidole hapo, watu wanaona. Lakini hii ni timu ambayo tulikuwa tunafurahi, kila anaingia anapigwa 4, 5, 6, 7, ndio furaha ya Simba ilipokuwa.
Baadhi ya watu wachache ambao hapa unawakumbuka. Binafsi mimi hapa kwa historia nimeoneshwa mzee Hamisi Ramadhani Kisiwa ambaye niko naye hapa.
Unamkumbuka nani? Ndio.
Wewe watu wangapi ambao unawakumbuka katika picha hii ambayo tunaiona hapa mbele ya macho yetu?
Hapo kuna Hatibu Mtoto ambaye alikuwa goalkeeper, kuna Mbaraka alikuwa goalkeeper, kuna marehemu Arthur Mambeta, na huyo aliyebeba kombe ni Tayari Musa ambaye alikuwa ndio kapteni wa timu.
Sawa, hizi ni baadhi ya picha ambazo ukiingia ukumbini zinapatikana upande huu wa kushoto, lakini sasa hapa hapa ukumbini pia kuna upande mwingine wa kulia, kuna picha zingine ambazo mzee Hamis Ramadhani Kisiwa, mkurugenzi wa wanachama Simba Sports Club, atakwenda kutupitisha na kutueleza pia hizi picha ambazo zinaonekana. Mzee Kisiwa, sogea huku sasa tuzizungumzie na hizi picha. Simama hapa sasa hivi. Simama hapa, he. Tuanze na picha hii hapa ambayo inaonekana hapa chini.
Hii picha hii tumeiweka rasmi pamoja na uliokuwepo katika Simba umebebwa hapo. Hapo utamuona Magori na watu wengine, lakini special attraction Mo unampata hapo.
Tupitishe mmoja mmoja walau wataje kwa sababu wengi hapo wapo sasa hivi.
Huyo hapa Mo. Kuna Kasim Dewji, kuna Magori yuko nyuma hapo, na kuna wengine wengine, na nafikiri kuna wajumbe wa kamati wa bodi wapo hapo.
Ndio.
Lakini baada ya picha hii
Sawa tu.
tusimalizie hiyo, turudi pale tukaangalie siku ya tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 1971, siku ambayo Simba iliundwa rasmi. Inatoka katika jina la Sunderland inaingia kwenye jina la Simba, na ndio siku ambayo jengo la Simba lilikuwa Msimbazi ndio lilizinduliwa.
Sawa. Tukienda kule huku aturudi kabisa. Tumalizie hii hapa.
Picha ya mwisho si inajieleza, mama anatushukuru kwa damu na vitu vingine. Na hii picha ilikuwa ni Simba Day nadhani ya mwaka juzi.
Twende historia kubwa ambayo umetoka kuizungumza hapa. Kwa wewe ambaye uko nyumbani au uko hapa ukumbini, kwa wale ambao wapo hapa ukumbini walipata nafasi ya kuzishuhudia na kuziona moja kwa moja hizi picha. Kabla ya kuingia katika milango miwili ya huu ukumbi, kuna haya makombe lakini pia kuna hizi picha. Kwa wewe ambaye upo nyumbani unafuatilia, ukifika tu hapa ukumbini lazima ukute mapambo haya yamekwenda vizuri na utaratibu kama ambavyo umepangwa. Sasa mzee Hamisi Kisiwa, tumalizie hii picha ya mwisho ambayo umetoka kuisema.
Aliyesimama ni mzee Karume.
Huyu ambaye amesimama mbele ana kofia.
Kama mzee Karume, vyeo vingine vyote unavijua, mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na vitu kama hivi. Lakini kushoto yake kuna mstahiki meya. Mstahiki meya Ramadhani Kirundu. Ramadhani Kirundu ni waanzilishi wakubwa ambao walifanya Simba kujenga ile jengo la Msimbazi ambalo ndio siku hiyo linazinduliwa.
Lakini pia kuna mfalme nani, Simba wa vita Rashidi Kawawa Kibadeni, nafikiri unanisikia mkweo huyo, yule pale Rashidi Kawawa na huyu huku Thabiti Kombo. Sasa siku hiyo ndo siku ambayo Simba jengo lake lilifunguliwa na Simba ikabadili jina kutoka Sunderland kuja Simba.
Sawa, tupitishe walau kwa ufupi historia ya hii picha. Umesema ni nini? Ilikuwa ni siku gani na tarehe gani na nini ambacho kilitokea kwenye hii siku?
Siku hiyo ilikuwa tarehe 1 mwezi wa 7 1971, siku ambayo jengo hilo lilifunguliwa, na siku hiyo hiyo ndio Simba ilibadili jina kutoka Sunderland kuja Simba Sports Club.
Na hili jengo ndo lile jengo ambalo liko pale Msimbazi.
Liko Msimbazi, ambao sasa ni kitega uchumi cha Msimbazi, cha Simba Sports Club.
Nashukuru sana.
Nashukuru nawe pia.
Sawa, huyo ni Hamis Ramadhani Kisiwa, mkurugenzi wa wanachama katika klabu ya Simba Sports Club. Ametoka kutupitisha katika maeneo mbalimbali. Picha ni nyingi na kila picha hapa ina historia yake, lakini pia amechagua picha chache kutupitisha na kutueleza kila hii historia ya hiyo picha. Kwa wewe ambaye uko ndani ya ukumbi, ukitoka hapa nje ya ukumbi utamkuta mzee Hamis Ramadhani Kisiwa, atakupitisha kwenye picha zote. Kwa wewe ambaye uko nyumbani, pengine unaweza ukapata nafasi ya kufika ilipo au zilipo ofisi za Simba Sports Club, utakutana na hizi picha, lakini pia utakutana na haya makombe, utapitishwa kila picha moja na historia yake. Mimi ni Tobias Sebastian ambaye nilikuwa nakuongozea programu hii maalum ya kukupitisha au kukuonesha picha ambazo ziko hapa nje ya ukumbi huu, lakini pia kukueleza historia ya picha moja baada ya nyingine. Binafsi mimi kwangu katika hizi picha, picha ambayo naweza nikaisimulia ni ile picha ambayo ni Friends of Simba. Kuna baadhi ya wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wa sasa. Kwa pale ambaye namkumbuka ni rais ambaye yuko sasa hivi Mr. Magori ambaye yuko ndani ya ukumbi na viongozi wengine tofauti tofauti. Na sasa
Tobi, hivyo babake Sakuru unamjua wewe? Babake sio unamjua?
Hapana.
Yule pale. Yuko hapo. Huyo hapo.
Haya.